Toba, yala, jamani.
Baba, baba, nini shida?
Yala. Naumwa.
Unaumwa nini?
Naumwa sana binti yangu.
Niambie basi unaumwa nini?
Nahisi vidonda vya tumbo. Naona minyoo tu inalukaluka humo. Jamani, toba, hivi vidonda vidonda vya tumbo hivi mama.
Kupeleke hospitali kwa hiyo.
Ili vitulie vidonda vya tumbo mama, lazima nipate msosi kidogo, nipate kuvituliza. Kaniangalizie basi kama kuna chakula cha daku kilichobaki jana au kuna msosi wowote nipate kutulia jamani, vidonda vya tumbo.
Basi basi basi.
Yala, jamani. Mama, fanya haraka mama. Fanya haraka mama. Wai, toba. Yala jamani. Jamani, toba.
Mume wangu. Nini tena?
Naumwa. Vidonda vya tumbo tu vinasumbua.
Hivyo vidonda tumbo vimeanza saa ngapi?
Vimekuja tu ghafla. Vinasumbua kweli kweli vidonda vya tumbo. Umeleta mama?
Wewe iko nini?
Chakula, baba anahisi anaumwa vidonda vya tumbo.
Mume wangu, si umefunga wewe? Si umefunga lakini? Empeleka ndani chakula. Mume wangu. Hivi utabadilika lini?
Unaniharibia timing bwana. Unaniharibia timing. Unaniharibia timing.
Kila siku kisingizio kisingizio. Tokea na kujua sijawahi kusikia una vidonda vya tumbo au una ngiri maji.
Mimi sipendi bwana. Unaniharibia timing. Mimi nilikuwa nishaleta kitu kiko hapa ready handed hapa. Na yeye nikate zangu matonge tu unaleta mbaya nani? Na kaa basi ulizike. Rizika wewe sasa.
Astaghfirullah.
Mambo gani haya? Kufunga kipaji, kufunga inahitaji moyo. Mimi hapa naona minyoo inapishana tu kama magari. Dush, dush. Inahitaji moyo, nimeshindwa kuvumilia. Nimeshindwa kuvumilia.
Salamu alaikum. Mzee Mwakatobe. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hujafunga?
Natia uzu. Natia uzu mamangu.
Unatia uzu na juisi?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani huu kufunga sunna natia uzu.
Anasema kufunga sunna ni nani? Kufunga ni faradhi. Kila Muislamu anatakiwa afunge, ukiwemo na wewe. Wewe ni mtu mzima Mwakatobe. Sasa hivi mchana huu unakunywa soda?
Ndio. Nisamee mamangu, ligafilika. Kushindana njaa kipaji mamangu.
Kama wewe unakula sasa hivi na watoto wako kwa nyumbani kwako wanafanya nini?
Nimekaa nimeshindwa kuvumilia. Kila nikikaa naona minyoo inapishana tumboni kama magari. Dush dush. Na tumboni hamna hata traffic. Nikasema hata ngoja nijiongeze nipate kidogo kushindilia suna.
Sasa mzee Mwakatobe, watoto wako wanajifunza nini kutoka kwako? Kama baba yao hafungi, watoto wako watafunga kweli?
Do, juso limeshuka shuu naona aibu mtu mzima. Mamangu naomba unisamee. Bwana, uwe na kaba. Nisamee mamangu. Sawa eh? Hii usimwambie mtu yoyote, iwe siri yako. Nisamee mamangu, sawa?
Nisamee.
Mkubwa kitweo hichi. Natakele wanangu wakija nini tinta yani mafutari kibao nini wanakuja kufuturu mboi yani. Nataka futari yani iwe chigidi yani makuku manini manini yani ile futari iwe vizuri yani wanangu wakija omboi nini wa enjoy yani mafutari.
Shabani, mimi ni mama yako. Ninakujua vizuri kuliko mtu yoyote katika hichi kijiji. Maana nimekuweka tumboni miezi 9. Hebu niambie ukweli, hela ya kuku umeitoa wapi?
Ah, bi mkubwa wewe, kuku mimi nimemnunua huyu. Tumepiga dili hapo kati nini nikaona hapana. Hela yangu mimi acha nichukue kuku nini ili wanangu wakija futari iwe tinta yani baridi.
Nakujua mwanangu. Hakuna mtu yoyote hapa kijijini anaweza akakuamini wewe kukupa kazi ukapata pesa ya kununua huyo kuku. Maana tabia zako mwanangu nazijua. Nimeshaongea sana, nimeshakuonya sana, kwa nini haubadiliki?
Sikiliza bi mkubwa, naona kama vile unayumba au sio? Basi kama vipi huyu kuku mimi namchinja na mkaanga ujue. Alafu sitaki mtu yoyote atie mkono, sio wewe wala sio dingi ujue. Eh?
Siwezi kula kitu cha haramu. Utakula wewe mwenyewe na utapambana na majanga yako mwenyewe.
Chasema namchinja.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama Shabani. Mimi nadhani hujawahi kuniona hata siku moja mguu wangu hapa nyumbani kwako. Lakini leo mimi nimekuja na jambo moja tu kuhusu mwanao Shabani. Nimempa jina zuri sana mtoto, tena jina la Kiislamu, Sheikh Shabani. Lakini jina analojiita alimpendezi mtu yote wala Mwenyezi Mungu. Hilo jina la UTI sugu. Ila mimi hapa nikuleta hilo. Nimeleta jambo moja tu. Leo nilipokuwa nyumbani nilimwona Shabani kwa macho yangu akiniibia kuku wangu. Nilikuwa na uwezo wa kumfanya chochote, kumtia keza wizi au kumzuru katika namna yote. Nimeamua kumfuatilia ili iwe kama ushahidi, kwa sababu nilijua atakuja naye hapa nyumbani. Ila mimi sihitaji matatizo yote kwa sababu ni mwezi mtukufu. Mimi ninachohitaji ni kuku wangu tu.
Mpe kuku wake. Nakujua vizuri. Samahani babangu. Na wewe ni kama mlezi kwa huyu mtoto. Nimeshamuelekeza sana lakini ameshindwa kubadilika. Nisaidie kulea na wewe.
Mama Shabani, mimi najua wewe ni mwanamke wa Kiislamu na una mume, na huyu ni mtoto ambaye umemzaa mwenyewe kutoka tumboni kwako. Umemlea kuanzia udogo mpaka anafika umri huu. Usiseme uweze kumrekebisha. Ukishindwa kumrekebisha wewe leo, basi mwanao atakuwa na maisha mafupi sana.
Ar-Rahmanir-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amen.
Ah, mama huyo. Naona umekuja na huku mtaani kwetu. Karibu jirani.
Asante. Mzee Mwakatobe, kuna swali nataka nikuulize.
Eh? Hadi ulize.
Mfano dini ingeruhusu watu wafunge wanachotaka, wewe ungefunga ngapi?
Mbili.
Mzee Mwakatobe, Wewe ni kichwa cha familia.
Astaghfirullah.
Unatakiwa kufunga zote ili kuonyesha kwamba wewe ni bora zaidi kwenye familia yako. Sasa wewe ukifunga mbili, familia yako itafunga ngapi?
Kuna muda mwingine swaumu inabana kwelikweli. Swaumu inakaba. Naona hata bora nifuturu kidogo. Bwana, nikazie suna, nikazie swaumu. Alafu naendelea kufunga.
Mama, leo kwenye pitapita zangu nimekutana na mume wako. Cha kushangaza namkuta anakula. Na ninavyomuuliza ananiambia ananawa, alafu ananawa juisi. Kweli?
Mume wangu.
Eh?
Wewe ndo tunakutegemea, kweli unaweza ukayafanya haya?
Hapana. Mambo ya kifamilia hayo mamangu, tutaongea ndani, sawa? Tutaongea ndani. Jamani mimi niko ndani kidogo.
Shemeji. Alaikum shemeji.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kaifa hali?
Bi khairi alhamdu.
Shemeji, mguu ulikuwa ni wa kwako, nikitoka dukani napitia nyumbani. Mungu akijalia jioni leo nina swadaka kidogo. Nafuturisha, kwa hiyo karibu sana shemeji yangu.
Mashallah, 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 mashallah. Shemeji yangu, hilo ulilofanya ni jambo zuri sana, na Mwenyezi Mungu ndo mambo anayopenda kwa waja wake aliowaumba. Kuna watu wanamiliki magari, pesa, majumba mazuri, ila wanashindwa kufuturisha. Ila wewe shemeji yangu kujibanabana hicho kidogo ulichokuwa nacho ukataka kugawana na ndugu zako, kwa sababu Muislamu ndugu yake ni Muislamu, ukaona uwaite Waislamu wenzio mjumuike siku ya leo mpate futa. Shemeji, hilo ni jambo la heri, pia nikupongeze.
Basi nashukuru kwa hichi kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. Nilitamani tujumuike kwa pamoja tukifurahikie wote.
Bwana shemeji, lazima mimi unione hapa katika mambo ya futa. Futa. Unajua mimi na Mwakatobe ni marafiki wa muda mrefu sana. Kwa hiyo nikikosa kuja hapo hata bwana Mwakatobe anaweza akajisikia vibaya. Shemeji, mimi nikishatoka masjidi, break ya kwanza hapo kuja kufuturu na Waislamu wenzangu. Shemeji yangu.
Haya, nafurahi, natumai nitakuona inshallah.
Nilikuwa naomba nikuweke sawa katika hapo mambo ya futari, mambo ya futi. Shemeji, hiyo futari ingekuwa vizuri, ingekuwa kitu cha draft. Hapa pembeni kuna tende, kacholi, arwa kidogo, viazi mbatata, viazi vitamu, alafu mwisho kabisa unamalizia na magimbi. Unajua magimbi?
Na samaki umesahau. Najua unapenda sana samaki.
Shemeji, sio futari maharage juu ya maharage kama tupo Guantanamo. Wapi na wapi shemeji? Kwa sababu ukipika futari ya maharage shemeji utanikumbusha nilivyokuwa jela. Kabla nile futari naanza kumkumbuka nyapara. Basi sawa shemeji.
Nitazingatia hayo ulioniambia shemeji yangu. Utakuta kila futari unayoipenda. Kazi kwako.
Sawa.
Haya, inshallah.
Lakini shemeji, unajua wiki hii nimekunywa sana uji. Alafu uji yenyewe nyumbani wanatia pilipili. Unakuta unatembea mtaani ile watu wanajua njaa she vipi hajafunga, kumbe pilipili ya jana inakuwasha. Sasa shemeji, hapo kidogo ungeweka mambo ya maziwa. Maziwa kidogo, au kama hamna maziwa shemeji, angalau hata kidogo ungefanya mambo ya juisi ya matunda.
Ah, hapo kwenye juisi sawa. Maisha hiyo.
Sawa shemeji.
Haya, somo njema baadaye.
Inshallah shemeji, inshallah. Huu ndio Uislamu bwana. Hii ndio maana ya Uislamu. Ah, mashallah, mashallah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama.
Jirani, nashukuru mwenzio kwa kunielimisha. Nimefunga mwenzio.
Ah, jambo zuri kufunga ni faradhi mamangu. Kama Mwenyezi Mungu amekuongoza huko ni jambo la kumshukuru sana. Na nimefurahi pia kusikia hivyo.
Yaani nashukuru kweli jirani yangu. Yaani wewe ndo jirani yangu, wewe ndo msiri wangu. Umenielimisha, imeniingia kwenye akili kweli. Lakini kuna siku moja uliniambia kuna darsa la kina mama. Hilo darsa liko wapi? Unajua sasa hivi mimi nataka niswali. Sasa nitaswali, sina ninachokijua. Kutawadha, kuna maneno pale nataka kuongea, ukaenda kuswali, kurukuu, kuna kila aina ya maneno. Sasa nataka lile darasa nilipate.
Kuhusu darasa la kina mama, hilo ondoa shaka. Maana huko kwenye darasa mimi mwenyewe ni kiongozi. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda wote, kwa hiyo usijali mamangu.
Yaani usicheleweshe muda, sababu ya nini? Nataka nipate kuswali nijue.
Basi haina shida, mandhari umesema umefunga. Leo pale nyumbani kwangu nina sadaka kidogo. Nafuturisha. Kwa hiyo karibu sana mamangu na nitafurahi nikikuona.
Nitashukuru. Yaani hapa nina swaumu lakini nilikuwa hata sijui iftari. Nitashukuru sana.
Basi inshallah saumu iwe heri.
Asante na wewe pia Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi swaumu yako.
Haya, Mungu pia akuongoze kwenye njia iliyo sahihi.
Haya jirani bwana, karibu jirani yangu, wewe ndo ndugu yangu sasa hivi. Haya, inshallah. Haya.
Na leo tena miogo. Ah, jamani, futali miogo daku miogo jamani, tutaota machogo jamani, tutaota machogo. Futali miogo daku miogo jamani, tutaota machogo jamani, tutaota machogo jamani, tutaota machogo. Tutaota machogo jamani, tutaota machogo, futali miogo daku miogo.
Mume wangu. Mume wangu. Tushukuru hata kitu kidogo tunachokipata mume wangu. Kuna wengine wanafunga na hawajui wanafuturu nini. Kuna mwingine anafunga ikifika jioni anafuturu maji na anamshukuru Mwenyezi Mungu na wala hakati tamaa. Sisi tunapata riziki hii ya miogo, unasema hivyo jamani.
Kila siku miogo jamani. Siku nyingine wanatubadilishia chakula kidogo. Hapa kuna visambusa, vikababu, vikabibi, vikachori, bwana, vikashangazi. Mtu akija anakula masotojo ya kwenda makati malolo. Bwana, anajilambalamba. Mtubadilishie chakula jamani, kila siku miogo, tutaota machogo. Kutali miogo, daku miogo jamani, tutaota vichogo jamani, tutaota machogo, tutaota machogo jamani.